Je, kupasuka kwa ACL kunaweza kupona chenyewe? Kama umeambiwa una jeraha la anterior cruciate ligament kwenye goti lako na unajiuliza kama linaweza kupona lenyewe au bila upasuaji, basi leo tutazungumzia hilo kwenye video hii. Hili ni moja ya maswali yanayoulizwa sana kila mara mtu anapogundulika kuwa na jeraha la ACL kwenye familia yako. ACL inamaanisha anterior cruciate ligament. Ni moja ya mishipa mikubwa kabisa ndani ya goti na ndiyo inayoshikilia goti lisitetereke. Kazi yake kuu ni kulifanya goti liwe imara na kuzuia mfupa wa mbele wa mguu, shimbone, usisonge mbele kupita kiasi. Ni muhimu sana hasa wakati wa shughuli kama kukimbia, kuruka, kugeuka ghafla au kubadilisha mwelekeo kwa haraka. Sasa, jeraha la ACL hutokea vipi mara nyingi? Kwa kawaida hutokea kwenye michezo kama mpira wa miguu, kriketi, badminton au mpira wa kikapu, pale goti linapogeuka ghafla na kusababisha hali isiyo ya kawaida kwenye goti na shinikizo kubwa kwenye anterior cruciate ligament. Inaweza pia kutokea wakati wa ajali za barabarani au kuanguka kutoka juu. Sasa swali muhimu zaidi ni, je, jeraha kamili la ACL linaweza kupona lenyewe? Jibu fupi ni hapana, haiwezi, kwa sababu ACL ina usambazaji mdogo sana wa damu. Tofauti na tishu nyingine mwilini kama mfupa, ngozi au misuli ambazo zina damu nyingi, ACL ina usambazaji duni sana wa damu na haiwezi kupona wala kurudi kwenye urefu na nguvu yake ya asili. Kwa hiyo, jeraha kamili la ACL mara nyingi hubaki limechanika. Lakini baada ya muda fulani wa jeraha hili, utaanza kujisikia vizuri, kama vile maumivu yatapungua na uvimbe utapungua kadri muda unavyosonga. Unaweza hata kufanya mazoezi ya misuli yako ili iwe na nguvu zaidi, na unaweza kurudisha kujiamini na kuanza kutembea kawaida. Lakini kujisikia vizuri haina maana kwamba ACL imepona. Kama ungefanya MRI baada ya miezi 3 hadi 6, bado ungeona kwamba kuna kano ya ACL iliyovunjika. Kwa hiyo, unaweza kuishi bila kano ya ACL? Jibu ni ndiyo, kama utaweza kuzoea maisha ya kukaa tu bila kufanya shughuli nyingi, au kama wewe ni mtu ambaye hahitaji kutumia nguvu sana, kama vile mwenye umri wa zaidi ya miaka 70, au kama hupendi michezo sana au unaweza kuepuka kupanda ngazi, basi bila shaka unaweza kuishi na kano ya ACL iliyovunjika. Lakini kama una malalamiko ya kuvimba mara kwa mara kwenye goti au maumivu au kutokuwa imara au kama huwezi kushiriki michezo au kupanda ngazi, basi hiyo inamaanisha mwili wako unahitaji upasuaji wa kurekebisha kano ya ACL. Sasa nini kitatokea kama utapuuza hili kwa muda mrefu? Hizi hali za kutokuwa imara mara kwa mara zinaweza kusababisha kuchanika kwa meniskasi. Meniskasi ni kitu kama mto kilicho kati ya mifupa. Kwa hiyo kama kuchanika kwa ACL hakutashughulikiwa kwa muda mrefu na bado unaendelea na shughuli kama kukimbia, michezo au kupanda ngazi mara kwa mara, inaweza kusababisha kuchanika kwa huu mto unaojulikana kama meniskasi. Hatua inayofuata ni kwamba inaweza kusababisha uharibifu wa gegedu kwenye kiungo cha goti, jambo ambalo linaweza kusababisha ugonjwa wa baridi yabisi, kupinda kwa goti na hatimaye kuhitaji upasuaji wa kubadilisha goti. Kwa hiyo wakati mwingine tatizo kubwa si kuchanika kwa ACL yenyewe, bali ni ile hali ya kutokuwa imara mara kwa mara inayofuata ambayo husababisha majeraha ya meniskasi na hatimaye kusababisha baridi yabisi. Sasa je, kila kuchanika kwa ACL kunahitaji upasuaji? Jibu bado ni hapana, kwa sababu inategemea umri wako, kiwango chako cha shughuli, kiwango cha kutokuwa imara kwa goti, kama ni jeraha la ACL pekee au kuna jeraha la PCL au mishipa mingine ya goti, au kama unashiriki michezo, au aina ya kazi au mtindo wa maisha ulionayo. Hivyo mambo haya sita kwa pamoja ndiyo yanaunda hitaji la upasuaji wa kurekebisha ACL: umri wako, kiwango cha shughuli zako, kiwango cha kutokuwa imara kwa goti, kama ni jeraha la mishipa mingi, kama unashiriki michezo au kazi unayofanya. Kwa hiyo kulingana na mambo haya, daktari wako atakuambia kama unahitaji upasuaji au la. Kama unaweza kujizuia kuishi maisha yasiyo na mahitaji makubwa, kama goti lako ni imara, au kama wewe ni mtu anayeweza kubadilisha mtindo wake wa maisha, basi bila shaka unaweza kuendelea bila upasuaji wa kurekebisha ACL kwa muda fulani kwa kutumia tiba ya viungo, kuimarisha misuli ya quadriceps na hamstring, mazoezi ya kuimarisha misuli au kubadilisha shughuli zako.
Lakini kama wewe ni mtu kijana na mwenye shughuli nyingi, mwanariadha au mchezaji wa michezo, au kama una tatizo la kutokuwa imara mara kwa mara kwenye goti lako, au kama umeumia meniskasi pamoja na ACL, au kama kuna jeraha lingine la kano kwenye goti pamoja na ACL, basi hakika unatakiwa kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha ACL ambao hufanyika kwa kutumia arthroscopy. Kwa hiyo ACL iliyokatika kabisa kwa kawaida haiwezi kupona yenyewe. Baadhi ya watu wanaweza kuendelea na maisha bila upasuaji kama watapunguza shughuli zao za kila siku. Lakini kama wewe ni kijana na mwenye shughuli nyingi, basi upasuaji wa kurekebisha ACL unatakiwa kufanyika. Vinginevyo, kutokuwa imara mara kwa mara kunaweza kusababisha jeraha la meniskasi na kuongeza kasi ya kupata ugonjwa wa baridi yabisi kwenye goti, na hatimaye unaweza kuhitaji upasuaji wa kubadilisha goti baada ya miaka michache au miongo kadhaa. Kwa hiyo nakutakia kila la heri.